So hii video itakuwa distract kidogo, audio yake itakuwa na makelele juu kwa background kuna vitu mingi sana zinafanyika. But vijana, tuache kucomplain. Uko na macho, uko na akili, uko na mikono miwili, uko na nguvu, unaona, uko na looks, unaweza bonga. Unajua kuna watu wengine wanaweza complain tukawaelewa, huu ni kiwete, haoni, ni bubu, hajasoma, hata chaka na kusoma, like kuna vitu hana physically, anatembea na wheelchair, ana crawl, ana stammer, hata kando na kustammer, yani kuna watu tu wanaweza complain tukawaelewa. But sasa wewe mbona una complain? Uko na kila kitu. Nikitaja kila kitu, I mean physically, uko na kila kitu, uko na muscles, ni mtu unaweza na gym, ni mtu uko na meno yote mawili 32 ama 28 whatever, yani uko na vitu tu zile important zenye unaweza tumia kustrive ama kugo ahead with your life or to strive for your goals, kitu kama hizo. But sasa wewe umeketi pale una complain, mtu wangu, una complain nini? Eh, si uhustle, usiamke kama wanaume wengine uende uhustle bana. Sure. So mimi sitaki kuona in 2026, let alone 2026, kwa hii miaka inavyoenda henceforth bro, usicomplain. Usiseme oh, mimi natoka kwa poor background, ni kama sisi wengine ni tajiri. Sisi hatuna kakitu lakini hatu complain. Tunatoka hapa nje tunazisaka. So amka saa hii uende utafute bro, na usiwekee blame mtu mwingine ati oh, sikupelekwa chuo, oh, sina mtu mwenye ananipatia connections. Zii bro, zii mtu wangu uko over 18, so it's on your own. So tunajua jamaa, hakuna mtu anakuja kutusave, hata government haikuja kutusaidia. Hakuna project yote imeshawekwa huku nje ati oh, ya vijana. Nasikia mnapewa Nyota Fund sijui 50K nini huku imekufikia wewe na vitu mnaambiwa sijui ubet utaomoka. Ni mtu nani yupi hapo around you ushaona amebet akaomoka na kubet? Kwanza hiyo do uko na swara. Yaani kuna vitu zingine tuna kuna vitu zingine huwa zinakuwa advertised huku kwa mneti, unakaa chini unasema eh, zinazidi kutufanya sisi poor and poor and poor every single day bro. Like ni nani ushaona ni it's very rare bro, it's very rare. Hata zingine nilisikia huwa ni plan. Wewe wallahi watu wanailipwa wanaambiwa sema umeshinda hii pesa na hii na hii. Hata zile play wako nazo kwa by the way, kuna joto mbaya sana. Unaona vile nasema, but sita cut hiyo part, lazima tu record. But nilisikia zile scandals ziko kwa radio, ati scandal wale winners wanaitwaje? Wale jackpot winners kwa radio, unaambiwa mtu amepigiwa akamwambia umeshinda 10K, umeshinda 5K. Nilisikia ni planned bana. Nilisikia huwa wanaambiwa okay, nitakupigia masaa fulani saa 10 ama saa 4, saa 2 nikwambia wewe ndio mshindi. Tunataka hawa watu wengine waendelee kutuma tuma do. Like ya, acha nisitoke kwa point ya hii video. Mimi naweza kutaka niwaambie hivi jamaa, acheni ku complain. Sawa, hakuna mtu ako kwa hii world, hakuna mtu ako na kila kitu. Mimi huwa nashangaa sana mtu akisema oh, mwisho utapata kila kitu. Ai, nani wanapata kila kitu? Hakuna. So hakuna mtu mwenye ako na kila kitu, acha complain. Kila mtu amepewa special abilities, kila mtu amepewa special needs zake. So it's up to you sasa ndio maximize hizo vitu. Unaona? Na umeshaichunguza watu wengi wana complain, ni wale watu jioni utawapata kula jaba, ni wale watu jioni utawapata kwa clubs, ni wale watu jioni utawapata ama wale hata kana na jioni anytime utapata kwa high. Unaona? So acheni ku complain, kuwa sober. Unaona ukiwa sober, the moment umekuwa sober utaanza kufikiria fiti. Ukishaanza kufikiria fiti utaacha hata kucomplain. Kompyuta aje kabisa complain utaweka kando mtu wangu, utajali kwenye unatoka, utajali nini, utajipata tu on motion. Kuwa kwa motion bro, ukiwa busy hautakuwa una complain. Lakini shida ni uko idle, unatumia madre ndio unashinda ukicomplain hapa nje kila time. Hadi unaona option ni kuiba. Sasa kuiba ile kwa tangu lini kuiba ikakuwa job? Hebu mkae mkijiuliza tangu lini kuiba ikakuwa kazi, full time job, like wewe kazi yako ni kuiba tu. Utadedi bro, utakufa vibaya hapa nje. So acha ku complain. Hata hizo vitu nyingi zenye nimesema si point, si ati ni kitu ya maana hivyo, but kitu yenye ni very very important, wewe si disabled, wewe uko na akili timamu, hata kama hukuenda chuo lakini una think bro.
Juu tunajuaje una think venye unajieka like bro, unaweza enda kinyozi ukanyolewa, that means una think. Unaona hii nywele yangu ni kubwa, acha niende nipunguze. Mtu mwenye afikiri ni mwenye ako shaggy kila time. To be honest, ikiwa unaweza enda kwa club uende uchukue tei ama uende kwa pedi uende uchukue shada, ni kumaanisha unafikiria. You know everything you do you must have thought, you must have a thought about it. Unakaa unafikiria unasema okay, acha niende nifanye kitu fulani. So kama unaweza fikiria uende kitu fulani na fulani, that means unaweza fikiria uende nini uende job, uende utafute job. Kuna kitu na distract kidogo, nizime hii. Kumbe all time kitu imekuwa on bana. Shit, sijui kama audio yangu iko chonjo. Oh, hopefully iko chonjo. But kama unaweza kaa chini ufikirie kuhusu tei, that means unaweza kaa chini ufikirie kuhusu job. That means unaweza kaa chini ufikirie taking responsibility of your shit. Kuliko kubweka hapa yo complaining, tweeting, complaining. Mimi naona watu wengine, yaani mtu uko na brand, uko na job, uko na familia na una complain. Una complain nini mtu wangu? Sasa wewe kama uko na platform kubwa una complain, sasa mafans wako unataka wafanye? They are going to see you weak as fuck bro. So kama tunavyojua zamani hapa nje, ukisha kuja hivi kwa world mtu wangu, ukisha kuja kwa world hivi wewe uko negative, uko minus one, like una value bro, una value yoyote, so you have to build your value. Sasa wewe utabuildaje value yako ukiwa una complain daily hapa? Ah, swali tu ni swali. Utabuildaje value yako ukiwa una complain daily bro? So you have to shut the fuck up. Hey, nyamaza. Stop complaining bro. Juu ina sound vibaya, acha kucomplain mtu wangu, acha kucomplain sana. Unajua hata mimi niliacha hiyo mambo bro. So naamka daily, I go look for it. Nikikosa narudi na naongea na God. But the most important thing, unakuwa sober most of the times. Unajua sometimes mna sleep hapa na pale, but hakikisha uko sober most of the times. Ndio at least uko close na God, unabonga na God fit. Unaona? So stop complaining, stay sober. Ndio at least utakuwa na mambo yenye iko na msimamo hivi mtu wangu. But wewe daily unalialia unalialia, ai wewe kwenda bana.